Mwenzake ambaye hawezi. Said Maulidi alikuwa anasifika kwa mbio.
Yes.
SMG.
Hatari huyo brother, huyo bwana.
Kwa hiyo nikamchukua Said Maulidi, nikamwambia mzee, mimi nataka leo tushindane. Kwanza Said Maulidi alicheka sana, akasema wewe naweza wewe yangu. Nikamwambia na wewe. Kipindi hicho nilikuwa mimi nafanya mazoezi, nikiona unajua mlima, ukiwa mlima hivi. Kwa gari mpaka ipate gia nyingine ina change, unaona, au mtu akanyage mpaka mwisho. Kwa mimi nilikuwa yombo kipindi hicho, gari ikianza hivi mimi naenda nayo. Sawa, napima Saidi Maulidi speed yake.
Ili siku mimi
Na leo ndo nasema kwa usije kumpaga hata hiyo siri yeye. Unaona?
Eh.
Kwa hiyo
Saidi Maulidi uipate.
Kumbe kijana ndo hapa alikuwa anakupatia hapo kijana.
Kwa hiyo Saidi akasema sawa. Kocha alikuwa Micho, tumekaa. Tumeanza tena nikamwambia Saidi, wewe tangulia kidogo hapa, mimi hapa. Saidi anaona nzarau. Wewe tukae wote hapa. Nikasema sawa, nisipatalie kwa sababu ni brother. Lakini katika kukimbia, yeye nikamwambia kidogo nimechelewa. Yeye akafika kama hapa. Yeye yuko hapa.
Hatua moja, yard moja.
Basi mimi nikachomoka. Kumaliza ni mpaka kumaliza uwanja kule kwenye chaki nyingine ya kule ya mwisho kule.
Line ya kwanza.
Line ya kwanza mpaka ya pili kule ya mwisho.
Mita 100 hiyo.
Samia mzee tumeenda. Saidi nilimwacha kama kutoka hapa tuseme umbali
Yaani kama mita moja mbili.
Kama mita 10.
Kama mita moja hapa na nusu. Yaani kama hapa na pale mbele.
Mita moja na nusu.
Saidi nikamwacha. So unajua zina mashabiki wake, ndio kuacha. Sema tunachoshukuru Mwenyezi Mungu, yule brother ana roho nzuri sana. Akaniambia wewe umejifunzia wapi?
Au umefanya mazoezi aina gani?
Yaani umefanya fanyaje?
Umeweza kufanya.
Nikamwambia mimi huwa anachukua kwanza uzuri alionao mpinzani wangu. Mimi naona nacheza namba moja ya winga. Wewe unaambia kunishinda. Lakini mimi uzuri wangu wewe unaujua. Kwa hiyo mimi nikachukua kwanza mbio zake, alafu nikichanganya na uwezo wangu, kwa hiyo napata kwamba yeye namzidi. Kwa hiyo mwalimu sasa pale anaangalia sasa. Huyu ana mbio kama huyu, skills kwamba huyu anamzidi huyu. Kwa hiyo unachukua sasa mpinzani wako, sio aende kwa mganga, mara wewe vunja goti. Sio wewe unaangalia huyu ana uzuri gani?
Na madhaifu gani mimi niyatumia.
Unafanyia kazi
Mfano kama mimi najua baba Lidondo ni mtu wa kuchukua mpira anauchezea. Sasa je, na mimi nipate uwezo wa Lidondo anaochezea? Labda sasa Lidondo hawezi kusprint.
Mimi na sprint.
Mimi nitakuwa na sprint nipate uwezo kama wake yeye.
Na wewe akishacheza akabi.
Kuchezea mtu.
Maki yeye sio mtu mzuri, kwa hiyo unaichukua.
Na Mark na mwalimu anapenda kwamba sio kwamba wewe unaona unakaba, wewe kutunza mpira, wewe unaenda kukaba.
Haiwezekani. Muda wote ukiwa unaupenda.
Kukaba anakaba kina Kaseke.
Wako unamsikia huyo?
Kukaba labda watu wengine. Wewe utakaba boli. Sasa unajua boli na ukaba.
Okay, je, una ndoto siku moja Yanga kama kiongozi au kocha? Ushawahi kufikiria siku moja kwenyewe?
Yanga Afrika kwa kweli ni timu kubwa na timu ambayo mimi kwa kweli imenipa maisha na mpaka kufahamika, naweza kusema ni moja kati ya klabu ambayo imefanya mimi kujulikana. Kwa kweli Mwenyezi Mungu aipe mafanikio zaidi na zaidi hadi kesho kutwa mpaka mtondogo. Ndoto ninayo kwa sababu mimi ni mchezaji na yote inawezekana kwa sababu na uwezo mimi wa kusoma mchezo na kumshauri mtu kumfanya kitu moja mbili tatu, ikiwa mechi inaendelea na kile kitu kikafanikiwa. Kwa muda wote kama akinihitaji mimi naweza kuungana nao. Hata timu ya taifa. Muona kama mfano sasa hivi wa AFCON. Jana nilikuwa naangalia ile mechi pale, haki ya Mungu nawaambia.
Mechi ya Tanzania
Unaona labda
Tanzania Na Uganda.
na Uganda.
Nini labda? Kuna kitu gani tunakosa?
Sisi tunachokosa wa Tanzania kikubwa ambacho aidha viongozi kwa sababu wana vitu vingi vya kufanya, kitu hicho wanakisahau.
wanapaswa kukikumbuka. Sisemei mimi tu, lakini sisi tuliocheza timu ya taifa tunajua vitu vingi sana vya timu ya taifa. Tunajua mazuri yake, tunajua na udhaifu wake. Sisemi kwamba viongozi hawafanyi kazi nzuri, wanafanya kazi nzuri, jitihada ni nyingi sana kwa sababu wana mambo mengi. Kama leo hii Mheshimiwa Wallace Karia ana vitu vingi sana vya kufanya, lakini pia anawashauri ambao kawakabidhi vitu fulani, fanyeni, fanyeni, fanyeni.
Kwa ndani ya wale washauri ilibidi wachomekwe na watu ambao washapitia
Ehe. Sasa inachotakiwa kama haya mashindano walitakiwa mchukue labda Kibadeni, wanachanganya changanya new generation na wanachanganya ili wangeenda pale AFCON, sababu lugha ya mpira tunajua sisi wachezaji tunavyoongea lugha ya mpira. Wewe ukiangalia hata leo hii Madrid wakienda kucheza mashindano ya kimataifa ambao wanahitaji yale matokeo, wanachukua legend kama 10. Yani wanakuwa kwa sababu kile kutana na mtu na mchezaji unampa madini.
kwenye finali zile karibu na timu
Bwana sisi bwana hapa hatujawahi kufika.
kufanya hiki,
Sisi hatujawahi kufika. Kwa hiyo fanya 1 2 3, sisi hapa tunatakiwa tufike. Wewe ukifika hapa utakuwa umenizidi mimi.
na kuna ile hali mchezaji kikuona kama kuna kitu anahamasika.
Sasa kama wewe unaambiwa ukifanya hichi kikubwa ukinizidi mimi, unajenga historia yako. Yule mtu lazima afanyeje?
Lazima
Kumbe nikifanya hichi kitu na mzidi mtu fulani, ngoja nifanye. Lakini sasa unakuta sisi wa Tanzania vile vitu tunajisahau kufanya.
Bwana Mrisho, wewe umefunga zaidi ya magoli 56 ukiwa na klabu ya Yanga. Vipi goli gani lako unalikumbuka? Hili bwana ni goli langu bora katika haya 56. Kwanza unajua kama ulifunga magoli 56?
Mimi au mashabiki wangu ndio wanakaga na historia yangu.
Na basi mimi mmoja wa shabiki yako. Basi mimi mmoja wa shabiki yako.
Sasa ujue Dondo ni mtu mkubwa sana, kwa sababu mpira ulikuwa unaufanya unakuwa rafiki yako. Kwa hiyo nafurahi pia leo siku ya leo kukutana na wewe katika nyakati ambayo ni nzuri, na umekuja kama legend ambaye unanioji mimi, ambaye mtu ambaye nilikuwa nakukubali sana wewe. Sawa. Mimi nina magoli mengi Young Africans. Nikisema nikumbuke nifanyeje, nitakumbuka mengi.
Yani kumbuka moja tu ambalo unahisi yani hii chuma nilipiga hichi yani kwamba da yani aidha ni goli zuri, aidha kuna kipindi kuna kitu kinahitajika kwenye mpira.
Basi kumbukumbu moja tu ambayo hii nilikukosha, yani chuma nilipiga kweli, yani nilisikizika kwenye mpira.
Tuongelee kwa mfano mathalan Steven Gerrard. Steven Gerrard anapiga mashuti na akapiga mashuti mengi, au kuna wapiga mashuti wengi. Lakini Steven Gerrard akipiga shuti ilikuwa ni dili. Kwa sababu gani? Anapiga shuti muda mwafaka na anapata goli. Watu wanahitaji,
Yaani ndugu zangu, je, mshakuwa waandishi? Mshakuwa waandishi.
kwa hiyo yani wewe useme samahani.
Sasa shida mimi hapa hiyo goli nikisema hiyo yote hiyo
Basi kwenye kumbukumbu yako taje goli gani? Goli moja tu ambalo unasema hili.
sasa ndio maana nasema sasa mimi nikitaja hapa shida iliyopo hizi za njano hizi. Na ile goli mimi nilifunga kipindi ya Simba ambayo ni nyekundu. Na ile goli hiyo nilisema nisipowafunga Simba na choma nyumba zangu moto tano. Sawa. Siku hiyo watu waliandaa, hata watu katika meza zangu zote watakumbusha ile goli. Na mimi kipindi hicho nilikuwa naumwa. Nimetoka Kagera kuwafunga Kagera, tumeenda Pemba, mimi naumwa. Lakini ile goli ile nini mechi ya Simba na Yanga niliahidi nikiwa Kagera, tukiwa Bukoba. Nasema nisipowafunga Simba mimi nachoma nyumba zangu moto.
Na hiyo ulikuwa ni ujasiri au jinsi wewe mwenyewe ulivyojiandaa au uliamua tu kupeleka kufanya hivyo?
Baba mimi na uwezo.
Uliamini uwezo wako?
Hata kesho nikwambia bwana, mimi bwana nitafunga pale, nitafunga, nafunga.
Sio uchawi, yani wewe mwenyewe unavyojiamini.
Baba.
Samahani kidogo. Hapo hapo naambia vijana kwamba wanatakiwa uwe na confidence.
Confidence, jiamini.
Confidence ndio kila kitu kwenye maisha.
Yes.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nikifanya mazoezi wiki moja, najua wiki ijayo mimi nafanya kitu gani. Kwa sababu nikilala mimi nawaza hiyo mechi, mtu atakuja.
Uko prepare.
Siwezi kumlaumu yeye, lakini Watanzania wengi wasema oh, kashindwa kula kuku mzima
Shindwa kula kuku mzima.
Zimekuja
Hapo hapo kuna story zilikuja kwamba West Ham bwana ulipewa ratiba ya mlo.
Ratiba hiyo hakuna. Samara sana anacheza kule kashapewa ratiba hiyo.
Ukaambiwa bwana ukirudi Tanzania ratiba uendelee nayo mpaka
Na uongeze na mazoezi.
Zoezi.
Lakini badala yake Ukaja kuongeza mke badala ya mazoezi.
Nikaja nikaoa.
Ndio pale ambapo ulipomshahara na
Tanzania Watanzania bwana usio habari wanazipata wao.
na ligi za Ulaya hapo anasema.
Sasa wewe jiulize, Mtanzania gani kajua mimi nilikuwa nimeshindwa kula
Kula kuku.
Kula kuku.
Alikuwepo.
Ajabu sasa ndio hivyo, taarifa ndio zimefika. Ona tuambie.
Sasa sisi wa Tanzania tunapenda mvumo kuliko uhalisia ambao
Kichwa cha habari tu. Taarifa na
Unajua kuna watu sometimes saa 12 wanaamka waenda kwenye wanauza magazeti wale wanasoma pale juu chini, afu au wanaondoka. Wakienda kule baadaye jioni saa 1 arudi pale wanaanza kuhadisia kwenye kahawa.
Wale ndio wana habari.
Bwana bwana bwana, nimeona 1 2 3, huyu kashinda kula kuku yaje yale majina na kwa nao kichwani na waza ni kwamba kama mwandishi labda aweza kaandika, naenda kuoji swali hili swali hili swali hili. Kwa mimi naangalia mpinzani atakayocheza na yule second ambaye anamfuata yule ambaye atakuja kucheza. Kwa hiyo nachukua akili zao, yani akili zao, yani kindoto. Unaona? Naweka akilini kwamba huyu atakuja hivi na hivi na hivi. Kipindi hicho Owino alikuwa anasifika sana. Joseph Owino. Umeona?
Kenya.
Sasa bahati mbaya nzuri mimi nikaja kuugua. Nimeugua malaria. Malaria kali mzee. Sasa pale akaja Mpogolo, huyu yuko Yanga, akaja na gazeti. Akalaumu sana. Wewe mwanangu, Samia ita mwanangu. Mwanangu, kwa nini umeandika hichi kitu? Angalia kimechapishwa. Wewe unajua mashabiki wa Simba na Yanga watafanya hichi kitu.
Zaidi swala hilo.
Mimi naumwa, yani natetemeka, mazoezi sijafanya siku mbili.
Na hapo ulitoa hiyo hadi kabla hujaumwa ndio ulioumwa. Au katika unaumwa.
Kabla sijaumwa.
Ulitoa hadi ndio katikati ukaja ukaumwa.
Nipo hajategete pale tupo.
Sasa Hujahisi kwamba mimi nilivyoahidi ndio hapa watu wa Simba kuna kitu wamekifanya hapa ndio mimi nimeumwa?
Mimi silogeki. Wewe mtoto wa mwanzo alogeka gesi. Mimi Mungu anamtegemea. Yaani namtegemea Mwenyezi Mungu.
Namtegemea Mungu.
Mwenyezi Mungu ndio kila kitu. Sababu yote analoga tu mtanichelewesha tu, lakini nitafanikiwa yale mafanikio yangu nao.
Hapo ndio hiyo kauli nishakusikia kwa Jerison Tegeta
Sisi watu wa Mwanza tulogeki. Mloge mimi wewe.
Imezindikwa kwenye nani mawe.
Kwenye mawe majabali.
Sisi watu wa Mwanza huwa tunaombewa na wazazi wetu. Kama kipaji kitovu changu mimi basi wewe utani. Lakini kama hujawahi kupata basi wewe utanichelewesha tu kupata
Kitovu chake unajua kimemezwa na nani
na mamba. Mamba utapata.
Watu watabakia mchawi yule mchawi, kumbe wao wanakuja kushindwa, si ndio?
Umeona? Ah, jamaa hiyo ni utani tu. Mimi naogeka. Wewe mkajaribu. Umeona bwana? Kwa hiyo kwa kweli ni vitu vikubwa ambavyo sisi tushawahi kufanya na pia Tanzania amekuwa karibu na sisi. Ni kitu kikubwa sana, mimi nawashukuru sana.
Kwa hiyo ile mechi ukaja ukafunga hilo goli.
Nilifunga. Sasa hiyo siku watu wameenda kwenye nyumba yangu ya Yombo.
Wanasubiria mechi ishe.
Na nyumba ya Mwanza ndio walikuwa wengi. Zingine hazijui. Kwa kienda pale mama akasema, mama sasa apiga simu. Nikaona hii kesi ishakuwa ngumu. Mimi simu sikupokea. Ya mzee Ngassa sikupokea. Yombo kuna wapangaji wakawa nipigia simu.
Labda kuna baadhi
Sipokei. Nikaweka simu pembeni. Asubuhi mimi nikaenda kufanya mazoezi peke yangu. Nikakimbia sana.
Test ile hali ya ombi.
Nione sasa ile hali itakuwepo. Basi ikatoka ile, nikanywa juice, nikanywa energy. Kesho yake nikafanya mazoezi ya mwisho. Nikamwambia mwalimu nataka nifanye mazoezi. Nikafanya, nikafunga goli hizi mbili, tena goli za mbali. Mwalimu akasema, wewe ulikuwa unaumwa? Alikuwa Kondik.
Kondik, yeah.
Unaumwa? Nikamwambia naumwa lakini naona niko vizuri. Kisha nacheza? Nikamwambia nacheza. Asubuhi siku ya mechi tumesafiri tukafika. Mimi nikaingia gym Sofia, tulifika Sofia na hoteli ya Sofia hapo. Nikafanya gym hii, nikakimbia, jasho likatoka, nikanywa energy. Baadaye nikalala, nikamwambia Jeli,